Ni wazi kwamba umepokea vizuri taarifa na mara nyingi umekuwa ukipokea taarifa kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Mkwakwani pale Tanga, ambaye anakipiga katika klabu ya Coastal Union na amekuwa akihitajika na hizi timu kubwa, anazungumzia Giants, Simba, Yanga, hata Azam pia wamesikika kuweza kumhitaji, lakini sana sana wanasikika Simba pamoja na Young Africans. Kauli ya Mohamed Dewji umeisikia, na kama hujaisikia pia na kuletea hapa moja kwa moja, na kauli aliyoitoa Bakari Nondo Mwamnyeto pia umeipata, na kama hujaipata niko tayari kuweza kukuletea moja kwa moja. Ungana nami kuanzia sasa mpaka pale ambako tutakuwa tunafikia mwisho kabisa wa taarifa hii, ambako na kuunganisha moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Taarifa ambayo imenishtua kidogo na kutaka kuamini kwamba Mwamnyeto huenda akatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni hii ambayo amepita kunako kurasa wa Instagram rasmi kabisa wa Meddie Kagere, ambao ni Meddie Kagere slash wanasema hivyo wataalamu official account, ambako aliandika speak only when you feel your words are better than a silence, akamtagi Rabi Home ambaye ni mpiga picha wa Simba. Baada ya hapo kwenye comment akaja Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye akaunti yake ya Instagram anatumia Bakari Mwamnyeto official, na akaandika na kukubali sana bro. Moja kati ya vitu pia ambavyo vimewapa nguvu sana pia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamemwagika kwenye comment, akiwemo pia afisa habari wa klabu hiyo Haji Sunday Manara ambaye amekuja kureply kwenye comment ya Bakari Nondo Mwamnyeto na kuandika kwamba amemtaga akaandika defender la nchi, I can't wait walai, kuonesha kwamba kuna jambo ambalo wanalisubiri kwa hamu, na yeye Manara anadai kwamba anashindwa kusubiri kile ambacho kinaweza kikatokea, anaweza kaa excited kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto labda hatua ambazo ameshakwisha kufikia kwenye mazungumzo, lakini Haji unajua ni kiongozi pia pale Simba, kwa hiyo taarifa zote za klabu anazo, siri zote za klabu, inawezekana kuna jambo ambalo liko behind. Na baada ya hapo ni kwamba baadhi ya watu wamemwagika kwenye comment. Nitakuja pia kukupa tamko la Mohamed Dewji lile ambalo amelizungumza. Yuko mtu anaitwa Alberto Mpera anaandika, Bakari Nondo Mwamnyeto kufuli la Coastal Union, I trust you brother, karibu sana Simba. Na Meddie Kagere pia amemjibu Bakari Nondo Mwamnyeto akamwandikia Bakari Mwamnyeto asante sana, kuonesha kwamba naye amekubaliana na hichi alichokizungumza. Lakini mtu mwingine anaitwa Karijan Johnson anasema Bakari Nondo Mwamnyeto, Simba mwenzetu na kuona upo poa kijana ndani ya timu yetu, next season tunakutegemea. Huyu mwingine anaitwa Mtongola Hamis anasema Bakari Nondo Mwamnyeto karibu sana chamani, unyamani uje ule pesa kijana na kufanya kazi. Huyu mwingine anaitwa Dula ama Dulo Tozi anasema du, huu moto utakuwa hatari. Huyu mwingine anasema anaitwa Kagamboni Ndevu anasema Haji Sunday Manara anavuta taswira wakati kitasa wa nchi akitambulishwa na Manyema na msemaji si tu machampioni wa nchi, msemaji bora wa muda wote wa vilabu vya Tanzania wa muda wote tokea kuanzishwa kwa ligi. I can't wait. Huyu mwingine anaitwa Mofa anasema Haji, mambo yameanza kutaraadadi kaka, tunaona shughuli inavyokuwa pevu. Huyu mwingine anaitwa Simon New anasema Meddie Kagere mwambie aje Simba Tanzania nguvu moja. Bakari Nondo Mwamnyeto itakuwa balaa, Nondo na Nyoni, Nondo na Wawa, ngoja nianze kuzichanga maana Simba Day imekaribia. Huyu mwingine anaitwa Imani Safiais anasema Haji Sunday Manara deal done, tunakubaliana kabisa na moto huu. Bakari Nondo Mwamnyeto anakaribishwa na Jeff himself anasema karibu sana Simba. Huyu mwingine anaitwa Ima Tandiko Junior anasema Haji Sunday Manara at Simba Day 2020. Na Soro kutoka Instagram anasema Sheikh Manara Mohamed Ramadhan Manara, Bakari Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, once ready always ready. Watu wengi wameonekana kumkaribisha akiwemo Guni Yusuf ambaye anasema Bakari Mwamnyeto kama unamkubali sana karibu sana kumsaidia kulinda magoli yake unaofunga yasiruhusiwe. Lakini pia Maulid Hamis anasema Bakari Mwamnyeto karibu sana unyamani bro, sisi mashabiki tunakusubiri kabisa kwa hamu. Ni moja kati ya posti ambayo imechukua sana hatamu Kwenye kurasa wa mtandao wa kijamii wa mchezaji Meddie Kagere mara baada ya Mwamnyeto kucomment. Lakini baada ya hapo Mohamed Dewji ameandika andiko ambalo linatafasiriwa kwamba ni la kibabe zaidi kwa mwaka huu wa 2019 na 20 mara baada ya kuandika wanasimba wenzangu, na mnukuu hapa, wanasimba wenzangu, nataka niwahakikishie hakuna mchezaji yeyote atakayeondoka Simba, lakini pia tutasajili mchezaji yeyote kutoka popote. Kama mwalimu wetu atamhitaji kwenye kikosi chake, tutashuka kwa kishindo. Hatuna maneno mengi, lakini tupo Simba Tanzania. Ameweka picha inayoonyesha Simba Sports Club 2019 2020, akionyesha ule ubabe ambao unaweza ukafanyika, ikiwa ni mara baada pia mchezo aliocheza dhidi ya KMC wa kirafiki uliopigwa kwenye uwanja wa Simba Mo Arena, ukiwa ndo wa kwanza na wa mwisho mpaka wafanye marekebisho mara baada ya tamko pia la TFF kutoka kuhusiana na matumizi ya uwanja huo, lakini pia maadhimio ambayo wameweza kuyafikia. Kila mtu kwa sasa hivi anazungumza kuhusiana na kauli hiyo, lakini kila mtu sasa hivi anaendelea kuweka bayana kuhusiana na kile ambacho kitaendelea kufanyika. Kauli hii ya Mohamed Dewji imechukua sana nafasi katika maeneo mbalimbali, ikiwa pia inaendelea kuungana na nguvu ya Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye hajatua bado, lakini dalili zote za kutoa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ziko wazi kutokana na namna yeye mwenyewe ambavyo ameanza kujiingiza pia kwa baadhi ya wachezaji ikiwemo Meddie Kagere na kudai kwamba anamkubali. Amecomment kama nilivyokusomea comment yake kwamba anamkubali sana pia Meddie Kagere. Baada ya hapo Haji Sunday Manara akacomment na kumwambia I can't wait, hawezi kusubiri kutoa kwake katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya kitu pia ambacho nadhani kinaendelea kuwapa furaha zaidi mashabiki wa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi wao wanaonekana kutamani kumuona kitua katika klabu hiyo kwa sababu ya tatizo alilonalo katika eneo lao la mabeki wakati, kwa maana kwamba ndio limekuwa tatizo kubwa, na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinaongeza nguvu kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa anatajwa pia ni Ibrahim Ame, licha ya kwamba yeye bado hajaingia kwenye headlines kwa ukubwa kiasi hicho, lakini kwa upande wa mchezaji huyo Bakari Nondo Mwamnyeto tayari ameingia kwenye headlines kwa ukubwa zaidi hapa Tanzania, na huenda ikafanikisha ama likafanikiwa hili dili ambalo kwa kiasi kikubwa kama litafanikiwa basi huenda likawa ni dili kubwa zaidi kuwahi kufanyika Tanzania kutokana na thamani ambayo imewekwa sokoni ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia hata kuzungumzwa kwake kwenye vyombo vya habari amechukua muda mrefu zaidi kwenye kuzungumzwa, na hii huenda ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vitasababisha uwepo wake ukawa fedha nyingi zaidi, kwa maana kwamba dau lake likawa kubwa kutokana na jinsi na namna ambavyo mambo yamekuwa. Haji Sunday Manara pia amechukua nafasi hiyo kuposti moja kati ya video clip ambayo ilikuwa ni ya Simba Day na kuonesha kwamba siku ya Simba Day itakayokuja kumtambulisha mchezaji ama wachezaji wengine itakuwa ya kibabe zaidi, na kuandika hii ndo tamasha kubwa zaidi kuwahi kufanyika nchini tokea uhuru. Watu zaidi ya 70,000 ndani ya kiwanja cha Taifa. Unajua ilikuwa lini? Katikati ya wiki, ilikuwa ni Jumanne, tena muda wa kazi. Simba ilikuwa ni kubwa. Simba ni kubwa na ni maarufu kuliko taasisi yoyote ya kiburudani na kimichezo Afrika Mashariki, na tumeshathibitisha hili mara kadhaa. Ukubwa wetu ni ndani na nje ya uwanja, na usisahau Simba ndio bingwa wa taifa hili na ndio klabu yenye makombe mengi kupitia yote Afrika Mashariki na Kati. Kauli hii naisoma kutoka kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Haji Sunday Manara. Lakini mara baada pia ya Mohamed Dewji kuposti hiyo post kwenye Twitter yake, Manara aliposti na kuandika, tajiri wa mpira kashasema, utopolo chagueni, tumsajili nani kutoka kwenu au nimlete Anton Nugas, niwe na mtuma tuma tu kunipangia mafaili yangu ofisini. Anasema semeni su muone kitakacho fanyika. Hizo ni tambo za watani wa jadi, mi wala sitii neno kwenye hilo. Baada ya hapo ni kwamba una nafasi ya kuacha maoni yako, na huu ndo wakati ule nilokuambia kwamba naweza nikafikia mwisho alafu nikakwambia natia nukta. Baada ya hapo ukiacha maoni yako mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kupitia hapa Dream Online TV. Nafasi ni ya kwako kuweza kujimoya moya, lakini pia kuweza kuweka wigo mpana zaidi kuona namna na jinsi ambavyo mambo yanaweza kuwa yameshamiri kwa kiasi kikubwa. Nadhani usajili gani ambao Simba akiufanya utafanikiwa, ama ni mchezaji gani unatamani asajiliwe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Unaweza ukacomment jina lake hapa, pia maoni yakawafikia wahusika, mara baada ya hapo akayafanyia kazi kuendana na kile Ambacho binafsi wanataka kukifanya kunako msimu wa 2021 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Kevin Novat, ungana nami tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali. Big shout out kwako ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini wale pia ambao bado niwaambie karibuni sana, endelea kuhakikisha kwamba una subscribe.